Mi nafikiri
Imekuwaje ukawa fukara?
wema wa kupita kiasi, kutokuwa.
Mambo vipi mtazamaji wa bm mbasha TV? Bana, hiyo video ambayo umeitazama hapo kwa siku ya juzi aliposti mtu mzima Nasibu Abdul na mzungumzia Diamond Platnumz baada ya kuiposti bana kwenye Insta story yake na kusema kwamba kwa atakaye bana fanikiwa kumuona huyu baba na kama kuna mtu mwenye mawasiliano naye basi aweze kumpatia ili aweze kumpatia jambo au kumweza kumpatia fedha au kiasi chochote au kuweza kumpatia kile ambacho aliweza kubarikiwa nacho na Mwenyezi Mungu, si ndiye? Sasa video hii bana imeenda zaidi viral, lakini imeibua pia maswali mengi, lakini kuna mengi zaidi ambayo yamezungumzwa kuhusiana na video hii. Moja pia kati ya mambo makubwa na mengi zaidi ambayo yamezungumzwa kuhusiana na video hii bana, watu wamemwattack Diamond. Kuna watu ambao wamemwattack sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, kama ulifanikiwa kuona hilo. Wengi wamemwattack wakisema kwamba wewe unamsaidiaje huyu baba na wakati angali baba yako bado haujaweza kumsaidia chochote, yuko anateseka, umeona bana hatujui anaishi maisha gani, lakini humsaidii, lakini unajitokeza unataka kumsaidia huyu baba na wakati baba yako bado anateseka. Wengi wakasema kwamba Diamond anatafuta umaarufu zaidi, lakini anatafuta kuambiwa kwamba ana upendo zaidi, ili hali baba yake bana hajaweza kumsaidia. Lakini wako wengi pia ambao wameweza kumpongeza Diamond kwa kitendo chake hicho, lakini huyu mzee bado anaendelea kutafutwa. Kumbuka hii interview ilishafanyika miaka mingi zaidi, ni muda mrefu kidogo ambao interview imefanyika, lakini kama ndo kwa mara ya kwanza imemfikia Diamond. Lakini Diamond mwenyewe amekiri kumsaidia huyu mzee na atafanya juhudi za namna yoyote ile kuhakikisha kwamba anamsaidia huyu mzee. Utakumbuka moja pia kati ya mambo ambayo huyu mzee aliyazungumza, alikuwa ni mmoja kati ya tajiri mkubwa, na aliulizwa ilikuwaje ukawa fukara, akasema kwamba ni wema uliopitiliza ndio uliomfanya bana akawa maskini. Lakini moja pia kati ya jambo jingine ambalo aliweza kulifanya, alisema kwamba bana, moja pia kati ya kitu kingine ni kutokuwa na mipango. Unajua mipango pia ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikakufanya uka drop, lakini mipango ni moja kati ya vitu ambavyo vitakufanya uka raise up, yani ukawa mkubwa zaidi. Kwa hiyo kwenye kila kitu pia inatufunza na inazidi kutukumbusha kwamba bana, kwenye maisha ili uzidi ku grow up lazima uwe na mipango, uwe na mikakati, lakini pia uweze kuisimamia mipango yako na mikakati yako ili uweze kufika mbali zaidi. Kwa hiyo hata wewe mpambanaji mwenzangu ambaye unaendelea kupambana, hakikisha kwamba mipango yako unaiweka vizuri ili uweze kukua kila siku, na kama umeshakuwa basi ili uendelee kukua, hakikisha kwamba unaisimamia mipango yako na kila kitu kiweze kukaa vizuri zaidi. Bana Diamond anamtafuta huyu mzee. Kwa hiyo kama naona mawasiliano na connection na huyu mzee, basi mwambie huku kumenuka, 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 kuna watu wanatafuta namba zako, ili bana aweze kupata mawasiliano na huyu mzee, mwisho wa siku waweze kukutana na mzee aweze kusaidika kwa chochote kile ambacho Diamond mwenyewe amesema kwamba atampatia. Tutazidi pia kukusogezea taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea, lakini kubwa zaidi labda na kutufuatilia, lakini hakikisha basi una subscribe channel yetu ya BM Mbasha
Mi nafikiri
Imekuwaje ukawa fukara?
TV ili kuwa kwanza kuendelea kupata taarifa na habari zetu mbalimbali. Mimi naitwa BM Mbasha, naweza kunitafuta hivyo kwenye mitandao yangu yote ya kijamii, natumia BM Mbasha.
wema wa kupita kiasi, kutokuwa na.